Habari yako, naitwa Dr. Damaki, mmiliki wa Song'wa Traditional Clinic, kituo cha tiba asilia kinatibu kwa kutumia mimea asili isiyokuwa na kemikali ya aina yoyote. Kuna maradhi mengi, mfano kama tatizo la PID. PID kwa maana ya mirija ya uzazi kuvimba maji au via vya uzazi kushambuliwa na bakteria wa fungus au magonjwa ya zinaa kuingia kwenye mirija ya uzazi. Tatizo hili limekuwa changamoto sana kwa kina mama, hili tatizo la PID. Labda upate elimu kidogo itaweza kukusaidia. Na pia itakusaidia pia kwa nini tatizo hili limekuwa halitibiki kwenye upande wa pili, limekuwa likitulizwa na kujirudia. Ni kwa sababu ya mfumo wa kwamba kuna mengine hayawezekaniki kwenye dawa za kizungu, lakini kwenye tiba asili yanaondolewa kwa sababu ndio tiba pekee iliyokuwepo tangu mwanadamu alikuwepo nayo. Unapoishi na ugonjwa wa fungus kwa muda mrefu, wale bakteria wa fungus baadaye wanakuwa kama wako sehemu ya ukeni kwa mwanamke, lakini wakiendelea kukaa wale bakteria wa fungus baadaye wanaingia kwenye mirija ya uzazi. Kati ya kizazi na mirija ya uzazi, sehemu ya uke wa mwanamke na mirija ya uzazi, kuna kama kamasi fulani ambayo linakuwepo pale linazuia kwa ajili ya wale bakteria wasiingie kwenye mirija ya uzazi. Lakini hii njia au hili kamasi huwa linatoka kipindi tu ambacho mwanamke akiwa kwenye siku zake za hedhi, au mwanamke anapotoa mimba, au mwanamke anapojifungua. Unapotoa mimba, unapojifungua au kwenye siku zako za hedhi, kwa hiyo hii njia huwa inafunguka. Kwa hiyo inapofunguka, kama umekuwa ukiishi na bakteria wa fungus au UTI, sehemu yako ya ukeni kwa mwanamke tunaichukulia kama ndio sebuleni kwao. Maana yake unawapa chance hawa bakteria, njia ikifunguka wanaingia kwenye mirija yako ya uzazi. Kwa hiyo bakteria hawa wa fungus mwisho wa siku wanaingia kwenye mirija ya uzazi. Kwa hiyo wanapoingia, maana yake sasa kwamba wanaenda kushambulia via vyako vya uzazi, mirija yako ya uzazi inashambuliwa. Na inaposhambuliwa inaanza kuvimba na kujaa maji. Hili ndio tatizo la PID. Kwa hiyo PID ni athari inayotokana na kuishi na magonjwa sehemu zako za ukeni, yamkini inawezekana ni fungus ama UTI au magonjwa ya zinaa, na baadaye bakteria hao wanakuja kuingia kwenye mirija ya uzazi. Ni dalili zipi unazihisi pengine una changamoto hizi? Unapokuwa na ugonjwa wa PID unakuwa unatokwa na uchafu, wakati mwingine mwepesi, wakati mwingine unakuwa ni unakuwa kama una brown, kama umechanganyikana na damu kidogo kwa mbali, lakini pia inaambatana na muwasho sehemu za siri, lakini pia maumivu makali wakati wa tendo la ndoa, kama kwamba unachanwa na wembe, lakini pia unakosa hamu ya tendo la ndoa, lakini pia unakuwa ni mkavu sana kwa mwanamke kwenye ile tendo la ndoa, lakini pia ule ute wa kuwezesha kujipima, ule uwezo wa kubeba mimba, ule ute kipindi cha hatari huwezi kupata ule ute kwa sababu ya ile mirija imekuwa imeziba, imevimba. Lakini pia kuziba kwa mirija huku kuna kupelekea pia wakati mwingine unaweza ukatokwa na damu period, mabonge mabonge, baadaye inaanza kutoka kidogo kidogo, au mwingine vinaweza kutoka vidamu kidogo kidogo, yani unakuwa damu kidogo kidogo, sio damu nyingi. Yaani unaweza kuona kidogo afu uone, au unatoka kidogo kidogo kama vitone vile, lakini ni kwa sababu mirija ya uzazi iko affected, ina shida. Lakini nje ya hilo, unapokuwa na ugonjwa wa PID inapelekea pia hormone imbalance zako kutokaa vizuri. Maana yake kwamba hata uwezo wa kubeba mimba kwako hautoweza kuwa rahisi kwako. Na hata kama ikitokea ukabeba mimba, inaweza ikatunga mimba nje ya mfuko wa uzazi. Unashangaa una mimba lakini unaendelea kuona siku zako za hedhi. Ni kwa sababu mimba iko nje ya mfuko wa uzazi. Ni kwa sababu ya tatizo hili la PID. Lakini baada ya hata mimba ikaa nje ya mfuko wa uzazi haichukua muda mrefu, mimba itatoka. Kwa hiyo kuna watu wameshindwa kupata mimba kwa sababu ya ugonjwa wa PID. Kuna watu wamekuwa wakichoma sindano, wameenda hospitalini, wamepewa mirija ya uzazi, wamezibuliwa, wamesafishwa, lakini kwa sababu kile kinachosababisha hakijaondolewa, ndio maana tatizo linabaki kuwa pale pale. Kwa hiyo unapokaa na ugonjwa wa PID unaweza kupelekea stage nyingine ya saratani ya shingo ya kizazi, kansa ya kizazi kwa kina mama. Kwa kina mama wengi wamepata shida ya kansa ya kizazi kwa sababu ya kuishi na ugonjwa wa PID. Lakini unapokuwa kwenye tendo la ndoa ukiwa na shida ya PID, wakati mwingine unashangaa tu period inatokea, damu zinatoka wakati kwenye tendo la ndoa na wakati ilikuwa sio siku zako za period. Ni kwa sababu ya changamoto ya PID.
Lakini pia inapotokea hivyo, mwanaume unaweza kupata shida ya mshipa wa ngiri kutokana na kukutana ile damu ambayo inatokea mwanamke akiwa kwenye tendo la ndoa ikatokea, na wakati tayari alikuwa kwenye siku zake, ile damu inakuwa na bakteria ambayo akiingia kwenye mshipa ya mwanaume inapelekea mwanaume performance ya nguvu za kiume kuwa ni ndogo, mbegu za kiume mwanaume zinakuwa ni ndogo, haziwezi kutungisha mimba, lakini bado anapata ugonjwa wa mshipa wa ngiri ambao unapelekea korodani ikavimba au korodani ikaingia ndani au mshipa ukauma kutoka kwenye korodani kupanda juu ya paja. Kwa hiyo tukushauri, kama una changamoto ya PID umeshindwa kupata mtoto, umetibu kwenye kizungu imeshindikana, kwa sababu najua ni ngumu sana kutibika tatizo hilo kwenye hospitali za kizungu, tumia dawa zetu za asili. Tuna dawa yetu inaitwa Lonzwe. Dawa hii ya Lonzwe ni dawa ambayo inatibu tatizo la PID kupona kabisa. Una changamoto ya kutopata mtoto, kuitumia dawa hii utapona. Una changamoto ya hormone imbalance inatatulika. Una changamoto ya kuwashwa kutoka na uchafu sehemu za siri na maumivu wakati wa tendo la ndoa, kutoona ule ute wako wa kubeba mimba, tatizo hili linatibika na utapona. Na ni wapi utapata? Ni Song'wa Traditional Clinic, kituo cha tiba asilia chini ya mimi mwenyewe Dr. Damaki. Ndio tunapatikana nchi nzima Tanzania. Kwa mkoa wa Kilimanjaro ambao ndio makao makuu ya kituo ni Moshi, maeneo ya Kibosho Road. Lakini pia tunapatikana Dar es Salaam, Mbezi Mwisho, stendi ya Magufuli, kwa nyuma kidogo kuna roundabout ya Goba, tuko jirani maeneo hayo, ukifika ukipiga simu utapokelewa. Lakini pia tuko Arusha, maeneo ya Ola City karibu na kituo cha Masista. Lakini tunapatikana pia Dodoma mjini, tunapatikana Mwanza mjini, tunapatikana Shinyanga Kahama mjini, tunapatikana Mwanza Buzuruga karibu na shule ya msingi, tunapatikana Simiyu mkoani Simiyu pale Maswa Mnadani B maarufu kwa Mama Alphonse. Lakini tunapatikana Iringa, tunapatikana Songea, tunapatikana Mbeya Nzovwe pale karibu na Suma JKT. Lakini pia nje ya Tanzania tunapatikana Zambia, Ndola, Mushiri, Bonano, lakini pia DRC Congo, lakini pia tunapatikana Botswana pale maeneo ya Brodest, nani Gaborone pale. Lakini pia unaweza ukatutembelea kwenye mtandao wetu wa kijamii ukaweza kujifunza mengi. Kwa Instagram utaandika Song'wa Traditional, lakini Facebook utaandika Song'wa Traditional, lakini kwenye YouTube utaandika Damaki TV. Ukienda YouTube tu utaandika Damaki TV, lakini usisahau kusubscribe pale ili uendelee kupata updates zetu nyingi. Lakini pia unaweza kutembea kwenye website kwa kuandika www.damakiherbalclinic.com. Lakini tumekuwa tukisema siku zote kwamba afya yako jukumu letu.